Unakimbia nini? Ina maana unajua ulichokifanya, si ndio?
Hapana. Mi mbona sijui chochote dada yangu.
Kwa nini unatufanya tuishi katika mazingira magumu? Wazazi wetu walikukosea nini?
Wazazi wenu ndo mimi mbona siwajui.
Sasa basi, utalipa kwa kile ulichokifanya.
Hapana, naomba unisamehe dada yangu. Haki ya Mungu mimi sijui kitu.
Aliyeua kwa upanga hufa kwa upanga.
Usiniue tafadhali. Nakuomba usiniue.
Kwa nini unamfuatilia binadamu asiokuwa na hatia?
Hayakuhusu.
Yananihusu, ndio maana nikakuuliza.
Mimi nahisi ufuate kilichokuleta.
Kilichonileta mimi ni kuwasaidia binadamu ambao wanaonewa na watu kama nyinyi.
Wewe mtetezi wa dunia.
Nahisi umenipa jibu.
Sasa hivi mimi nina sumu kali sana. Nikikukamata huwezi kufurukuta. Tabia ya kuniandama naomba uache. Utakuja kufika ukingoni. Sijui tumeelewana?
Sikia ng'ombe. Unajua, sio nilikuwa nakutisha, nilikuwa nakupima. Kingine kitu ambacho ukijui kwangu, we ni mtoto mdogo sana. Yaani hizo nguvu zako ulizonazo mpaka nakuonea huruma. Mimi kama mimi nina kucha, nina meno. Nikikukamata aisee, ndugu yangu umekufa. Yaani nikikushika nitakuwa nakuangalia hivi tu. Ni muda mchache sana kwangu unatumia, hata sekunde haishi. Unapaswa kuelewa. Kingine, ukiendelea kumsakama huyo binadamu, hapo utaujua uhalisia wangu, mimi ni nani.
Sasa basi, yule kijana sitoacha kumfuatilia.
Usikimbie, maana huko unakokimbilia ndio kuna matatizo makubwa sana.
Wewe ni nani?
Mimi mwenyewe sijijui ni nani. Punguza hofu,
Lakini huko nilipotoka nilikuwa nakimbizwa. Tena nilikuwa nakimbizwa na nyoka ambaye baadaye aligeuka na kuwa binadamu. Yaani bado sielewi.
nalifahamu hilo. Amna, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi huko ndo nyumbani kwangu, lakini nilikuwa nakimbia kwa ajili ya kujisaidia.
Ndio hivyo dadangu. Yaani bado sijaelewa shida ni nini. Kwa sababu nilikuwa niko shamba. Wakati naendelea kukatakata miti pale, ghafla nikaona kiumbe cha ajabu sana. Yaani nyoka si nyoka, yaani sikuweza kumwangalia mara mbili kwa jinsi alivyokuwa anatisha. Ikabidi nikimbie. Nimekimbia, nimefika mbele. Yaani nikakutana na nyoka mwingine. Sekunde chache akabadilika akawa ni binadamu lakini wa kike. Akaniambia sijui mimi nafanya sijui wasiishi kwa amani. Yaani vitu vilivyokuwa naviongea mimi mwenyewe sivijui vizuri yani. Baadaye ikabidi nikimbie. Ndio nikakutana na yeye pale. Yaani mpaka sijui nifanyaje dada. Yaani naogopa hapa nilipo naongea kuna naogopa.
Pole sana.
Asante.
Kwa sasa upo na vita kubwa sana, na hiyo vita inahitajika upate msaada. Itabidi nikusaidie mimi hapa.
Unisaidie? Sasa wewe na mimi wote binadamu. Na mimi wanaonitafuta ni hao manyoka, si ni manyoka, sio wametokea wapi? Sasa unawezaje kunisaidia? Tafadhali nitakuingiza katika matatizo dadangu. Naomba tu uachane na hivi vitu. Wewe niache tu mimi niondoke, nitajua mwenyewe cha kufanya. Dada vipi? Eh?